Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama mnavyoona hapa, niko kichakani au niko msituni au niko sehemu ya bustani yangu ya muda mrefu sana. Hii mnaiona hii hapa, niko na chuma majani ya msipo au mladhaladha au mturuturu au msikesike, umeona, ambapo mbegu zake ndio hizi hapa. Mbegu ngumu kweli kweli kupata. Mbegu zake ndio hizi hapa. Ndugu zanguni, lengo la makusudia kufanya kipindi hiki ni kuweza kuwajuza faida zinazotokamana na huu mti au mmea. Una faida nyingi sana. Baadhi ya video clip zilizotangulia nishawahi kuzielezea faida zake kwa uchache, kama vile mtu aliyedondokewa na kitovu, namna kwa mwanaume huwa inapelekea asiweze kuwa na nguvu za kiume na uume unadolola, unakuwa rojorojo. Umeona? Kwa kutumia mizizi yake anapika na jogoo ambaye anawika na anayepanda, hilo tatizo linakuwa ni lenye kuondoka. Sasa nilichokusudia kikubwa zaidi ni kuhusu nani, mbegu zake. Kwa leo nitaelezea mbegu kwa matatizo mbalimbali, na hususani kwenye tatizo la wale wanaosumbuliwa na vitu vya kutembea tumboni. Mtu amefanyiwa sihiri. Sasa ili kuondosha hivyo vitu na kuziwia hata akifanyiwa kitu kibaya kiweze kurudi kule kilikotoka, unachokifanya unachukua hizi tunda za msikesike au mladhaladha au mturuturu, unachukua tunda tatu. Ukishachukua tunda tatu, unachukua na ndimu moja unaitoboa, alafu unatumbukiza zile tunda tatu, alafu unafunga pale, unarutia kile kidude cha ndimu, unaweza kufunga hata na plasta. Ukishafunga na plasta, utachukua ngaka kijiko kimoja, utatia ima kwenye ndoo ya lita 10 au lita 20, alafu utaitumbukiza ile ndimu, utaiweka ndani ya ile ndoo. Kama utafunika sawa, au kama utawacha wazi sawa. Ikae kwa muda siku 3.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako?
Siku ya tatu
Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
utachukua ile ndimu, utafungua ile sehemu uliyokuwa umeweka zile mbegu, utachukua zile mbegu utazimeza. Ukishazimeza, maji utakayofuatisha ni haya maji uliyowekea ile ngaka. Utakunywa, ukimaliza kunywa hapo utaenda kuna nini kukoga. Lakini utafanya hivyo kwa manuizi ya Mwenyezi Mungu. Na fanya dawa hii, lengo na makusudio ni kwa ajili ya kuondosha kila aina ya uchawi uliofanywa ambao unatembea mwilini, tumboni na mauzauza. Alafu pia nakuomba Mwenyezi Mungu ajalie dawa hii iweze kuzuia uchawi ambao unaofanyiwa au watu wanaonikusudia ubaya usiweze kunipata. Mtu yeyote atakayenitupia ubaya uweze kumrudia yeye mwenyewe ambaye ananifanyia huo ubaya. Kwa ukishafanya hivyo utameza zile mbegu tatu baada ya siku 3. Yani utaloweka kama leo utahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, sasa ndio utaenda kuchukua ile ndimu utatoa. Ukishatoa utameza zile mbegu, alafu utafatisha ile maji glasi moja, maji yanayobakia utaenda kukoga. Ukishaenda kukoga utanipa majibu. Tumboni kwanza utaona kama vile vitu vinakimbizana. Kwa hiyo hali itaenda hivyo, afu itakata mazima. Ni mujarabu, ni mujarabu, ni mujarabu, ni best, best, best. Kwa sababu gani naelekeza hivi?
Tunaelekeza dawa hizi au namna hii matibabu haya kwa sababu walimwengu wengi wamekuwa wanaonea watu wivu, gere, maya, umeona? Kwa hiyo wanakuwa wanawafanyia hasad, wanawafanyia uchawi, wanawatupia mashetani. Na huku utakuta mtu huna matatizo naye, lakini yeye anakutupia huo uchafu ambao wewe unabaki unakusumbua na kukuendesha, unazunguruka huku mara kule ukitafuta tiba na ahueni ya kuondokana na hayo matatizo. Ndio maana nimekuelekezeni dawa hii. Dawa ziko nyingi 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 nyingi. Umeona? Napenda kuona kuelekezeni kimoja baada ya kingine. Kwa video inayofuata nitaelekeza namna ya kuziwia ule uchawi wa kulishwa ndotoni kwa kutumia hii msike msike na ngaka. Kwa hiyo kuwa pamoja nami kwa sababu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa kufikia hapa nikuage, tunaona katika kipindi kijacho. Wabillahi taufik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.